Kwamba je, sisi tunatimiza wajibu wetu ipasavyo? Tumeongelea kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Mimi toka ninazaliwa mpaka umri wangu huu, jitihada nyingi sana zimekuwa zinaendelea kumkomboa mwanamke, si ndio? Kuhakikisha kwamba haya masuala ya ukatili wa kijinsia yanaisha, lakini bado yanaendelea. Kwa nini yanaendelea? Sisi wajibu wetu ni nini? Sisi tunachukua hatua gani? Sisi kama wananchi, kama wanawake, wanaume kwa wanawake, tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunakomesha haya masuala ya ukatili wa kijinsia? Kwa sababu mi naomba nikupe scenario fupi ama mfano mfupi. Sisi pale TAWLA tunapotoa msaada wa kisheria tunapokea masuala mbalimbali, kesi tofauti tofauti, lakini tunagundua kwamba katika vitu vingine sisi wenyewe tunachangia, tunavumilia visivyovumilika. Mimi nimeolewa, huu ni mwaka wa 14 sasa. Tunaambiwa ndoa ni nini? Ni pamoja na uvumilivu, si ndio? Lakini tunavumilia vile vinavyovumilika, si ndio? Tunavumiliana kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa tofauti, tumezaliwa tofauti, tumelelewa tofauti. Zile changamoto au tofauti zetu ndizo tunazovumiliana. Ametoka kusema afande hapa kwamba wewe siku ya kwanza umepigwa kibao, umevumilia. Siku ya pili umepigwa mangumi, umevumilia. Siku ya tatu umekatwa, umevunjwa mkono, umevumilia. Hapo tunakoelekea ni kwenye nini? Ndio ndoa hiyo. Mimi sidhani kama hata Mungu alivyoumba ndoa hakumaanisha tuvumiliane hivyo, si ndio? Hakumaanisha tupigane, tuumizane, tukatane mikono, tutoane manundu, si ndio? Kwa kuna vitu vingine sisi kama wananchi ama sisi kama wahusika, wajibu wetu ni nini? Tunaambiwa kuna ubakaji wa watoto, kuna kesi nyingi zinamalizwa katika ngazi ya familia, kwa sababu aliyebaka ni baba mdogo, aliyebaka ni mjomba ambaye ndio anayelisha familia. Sasa kesho na kesho kutwa tutaenda kwa afande pale tulalamike, tuseme serikali haitutendei haki, serikali inaachia wahalifu. Sasa serikali haiwezi kumshikilia mtu ambaye haina ushahidi wa kuendelea kumshikilia. Ushahidi anautoa nani? Mimi ninapopeleka shauri langu mahakamani, maanake napaswa kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Sasa kama siendi, serikali, askari hawawezi kumshikilia mtu bila kuwa na ushahidi, kwa sababu hata nao wanaongozwa na sheria na taratibu, kwamba ana muda ama ana utaratibu ambao unamuongoza wa kumshikilia mhalifu. Hawezi kuendelea kumshikilia mhalifu bila kumpeleka mahakamani, na hawezi kumpeleka mahakamani kesi ikaendelea bila ushahidi, si ndio? Anayetakiwa kutoa ushahidi ni nani? Umepeleka mtoto, umelalamika amebakwa, lakini huendi kutoa ushahidi mahakamani, au hamtokei mahakamani siku ya kesi. Tunategemea ni nini hapo kinaendelea? Kesho na kesho kutwa, mimi kuna mtu alishakuja, nilimsikiliza mimi, hata sijahadisiwa, na siku hiyo amekuja kulalamika ni kwamba alikuwa ni mjamzito na yule mume wake ni kama alikuwa amemtelekeza. Sasa wamekuja pale katika huo msuguano. Sasa katika kubishana, sasa kila mtu analalamika. Yule mama akasema, mimi nimekuvumilia mambo mengi sana. Wewe nimekuvumilia, kuna siku nilishakukuta umevua nguo unataka kumbaka mtoto wangu, nikakuvumilia. Ni vitu vya kuvumilika hivyo? Alafu kesho tunaenda kulia serikali, tunaenda kulia askari, tunasema wanakula rushwa, hawachukulii hatua wahalifu. Sisi tunachukua hatua gani? Mimi nina kesi, mama anakuja pale analalamika masuala ya ndoa, najaribu kuwasuluhisha, vikishindikana tunaenda mahakamani. Mahakama peke yake ndio yenye mamlaka ya kuvunja ndoa kisheria, si ndio? Mkifika mahakamani haji, kesho na kesho kutwa anapotea, akirudi anasema tulirudiana. Na siku sisi mkirudiana kwetu ni heri, si ndio? Kwa sababu hatupendi ndoa za watu zivunjike, si ndio? Lakini baada ya siku mbili tatu anarudi tena, vimevurugika kule. Lakini mwenye shauri ambaye anataka kunisaidia, anayetakiwa kunisaidia mimi kuhakikisha kwamba unapata haki yako ni nani? Ni wewe mwenyewe. Ndio maana nilianza kusema kila penye haki pana nini? Pana wajibu. Tunapodai haki zetu tujue na kufanya nini? Tujue na kuwajibika. Tunavumilia visivyovumilika, tunaficha wahalifu. Mtu amebakwa, amelawitiwa, alafu kwa sababu aliyebakwa sio mtoto wangu wa fulani, basi mimi najifanya vifanya nini? Havinihusu. Leo kama vimeguswa nyumbani kwa fulani, kuna siku vitaguswa kwangu. Utalia na nani? Kwa sababu bado tunaendelea. Kwa hiyo lazima na sisi kama wananchi, kama wanawake, tuhakikishe kwamba tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba haki za msingi zinapatikana na zinalindwa.